Ndugu watazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV, leo tutawaletea kwa ufupi kipindi kinachohusu incubator au mashine za kutotolesha vifaranga, ambazo hizi mashine zinatumia mafuta ya taa, ambazo hizi mashine zinazotumia mafuta ya taa zinakuwa ni manual au ni za mkono. Zenyewe ni mashine ndogo ndogo ambazo hasa zinaweza zikasaidia watu ambao wako vijijini, zikasaidia wafugaji ambao wako mijini, lakini wanatagisha au uwezekano wa kupata mayai wanapata mayai machache, au wanataka kuzalisha vifaranga wachache kwa ajili yao na kwa ajili ya ufugaji wao, si kibiashara zaidi. Kama mashine zenyewe unaweza, kuna mashine ya mayai 30, ya mayai 45, ya mayai 60, 90, 120, 150 mpaka mayai 300. Unaweza ukapata hizi za mafuta ya taa. Faida ya mashine hizi za mafuta ya taa ni kwamba zinatumia nishati rahisi na pia ni rahisi sana kuziendesha, na vile vile ni mashine za bei ndogo. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akamudu kununua hii incubator ya mafuta ya taa. Kwa hiyo basi hizi mashine zinakuwa zina sehemu kuu mbili kama mashine za umeme. Zina sehemu ya kuweka mayai kwa siku ya kwanza mpaka ya 18 ambayo inaitwa incubator, na zina sehemu ya pili ambayo ni kuanzia siku ya 19 mpaka 21, lakini kwa sababu ya kutokutimiza masharti yote basi tunaenda mpaka siku ya 23. Hiyo sehemu inaitwa acha, ambayo hiyo ndo vifaranga watakuwa wanatoka, tunawaweka wapi? Kwenye brooder. Kwa hiyo kwa kuangalia hapa tulipo, hii mashine imetengenezwa kwa boksi ya material tu ya kawaida ambayo ina sehemu ya kuwekea maji, ina sehemu ya kupashia joto kutumia chemri, ambazo hizo chemri zitatumika kupashia joto hili boksi letu, na pia tunakuwa tuna kifaa cha kupima joto. Sasa hii mashine ya mafuta ya taa au inayotumia nishati ya mafuta ya taa, yenyewe chanzo cha joto ni chemri au taa ya mafuta ya taa kama unavyoiona hapa, ambayo hii chemri, hii mashine ina maana unatakiwa uwe na chemri mbili zitakazokupa nini? Zitakazokupa joto. Kwa hiyo itapasha. Itapashia wapi? Kama tunavyoona hii mashine ina masikio mawili. Kwa hiyo ina maana utachukua hii taa utaweka hapa chini, utakuwa na kitu ambacho kitainyanyua juu, ambao ili joto lilikuwa linatoka linakuja kupasha hii sikio la kwanza. Kwa hiyo baadaye utakuwa na taa nyingine utakuja kupasha sikio la pili, ambalo hiki ni chuma ambacho kiko ndani. Kwa hiyo kishapata joto, basi lile joto litasambaa ndani ya hii mashine. Na hii mashine kwa juu hapa tuna hili bomba la maji kwa ajili ya kuingiza unyevu kwenye mashine yetu. Kwa hiyo utachukua maji siku ya kabla hujaweka mayai, unapitisha hapa maji yanajaa kwenye hiki chuma hapa juu, ambayo ikishajaa maji, kwa hiyo ukianza kupasha haya masikio yetu, basi joto lile litaingia ndani na yale maji yatapata joto, lile joto litasambaa kwenye boksi zima. Lakini pia tuna hivi, kwa sababu hiki tumesema ni chuma, basi tutakuwa tuna haya masikio kwa ajili ya kuzibia hapa kwa ajili ya usalama, ili mtu asije akagusa akapata joto. Basi unakuwa umevalisha, na ile taa yetu ndio inakuwa wapi? Inakuwa hapa juu, ili kupasha kile chuma chetu na joto likaingia humu ndani. Kwa hiyo ukishamaliza, tuna kifaa cha kupimia joto ambayo inaitwa thermometer. Kwa hiyo hii thermometer tutakuwa tumeiweka ndani ya boksi. Kwa hiyo kila baada ya muda basi utakuwa unakuja kupima joto kwamba limefika ngapi. Kwa hiyo joto likiwa zaidi ya 37.5, hiki kithermometer kikuonyesha kwamba joto ni zaidi ya 37.5 au likienda zaidi likifika 39, basi unachukua zile chemli zako unapunguza joto, au ikiwezekana kama ni jua kali kuna joto sana, basi zile chemli unaweza ukazima. Joto likishuka likafika 35, unarudisha zile chemli unawasha ili joto liendelee kuzalishwa na liendelee kupanda ndani ya nini? Ndani ya incubator. Kitu kingine ambacho kipo kwenye incubator kama tulivyosema hizi, sasa sehemu inayofuatia kwenye mashine yetu ni hiki kichanja hiki. Hiki kichanja kinawekwa mahususi kwa ajili ya kupanga mayai kwa siku ya kwanza mpaka siku ya 18. Kwa hiyo kama hii mashine yetu yenyewe inaweza ikabeba mayai 90, ina maana tuna viboksi vinne hapa. Kwa hiyo tutakuwa kila sehemu tutakuwa tunaweka mayai mangapi? Mayai walau 15 mpaka 20, lakini hiki kinaweza ikabeba mayai 90. Na hayo mayai unayapangaje hapa? Hayo mayai kwa sababu kumbuka hii mashine ni manyo, ni ya mkono, utatakiwa ugeuze mara 4 kwa siku. Kila baada ya masaa 6 unageuza yale mayai. Na ukigeuza ina maana lile yai utakuwa umeandika namba. Kwa hiyo namba 1 labda sehemu ya kwanza 1, sehemu ya pili umeandika 2, sehemu ya tatu 3, sehemu ya 4 umeandika 4. Kwa hiyo yote ukiyapanga, labda unapanga sehemu ya kwanza saa 12 asubuhi. Kwa hiyo ikifika saa 6 mchana lile yai unageuza, namba 2 inakaa juu. Ikifika saa 12 jioni unageuza, namba 3 inakaa juu. Ikifika saa 6 usiku namba 4 inakaa juu mpaka kesho saa 12 asubuhi. Kwa hiyo unageuza mara 4 kwa siku ili usiwe na shughuli nyingi. Kwa hiyo kila ukimaliza kugeuza, basi hii chanja unairudisha ndani ya mashine na unaendelea kufanya hizo shughuli za kufanyaje, za kuchochea hilo joto, taa ikae na mafuta ya taa. Ukimaliza hatua hiyo, ukishaweka hayo mayai umegeuza, unarudisha incubator yako inakaa hivi. Kwa hiyo hapa juu kunaitwa sehemu ya incubation kwa ajili ya siku ya kwanza mpaka siku ya 18. Ikifika siku ya 18 yale mayai unashusha unayaweka hapa chini. Hapa chini kunaitwa acha. Kwa hiyo hayo mayai ukishayaweka hapo hautageuza tena. Unafunika moja kwa moja, unafunga, unasubiria mpaka siku ya 23. Lakini inawezekana siku ya 19 au 20 vifaranga wakaanza kutoka. Kwa hiyo wakitoka, basi utakuwa unafungua mara moja kwa siku kuangalia wale ambao wamekauka, wamechangamka, unawatoa, unaenda kuwaweka sehemu maalum ya kuwatunzia. Sasa mwingine anaweza akauliza, hili mbona boksi limefungwa jumla, hewa inapitia wapi? Kama mlivyoona tulivyotengeneza huku juu kuna vinafasi nafasi. Na kumbuka hii mashine itakuwa inafunguliwa mara kwa mara kugeuza, kwa hiyo tunajua hewa ya safi ya oksijeni itakuwa inaingia mara nyingi. Ndio maana unaona hatujatoboa matobo ya kuwa yanaruhusu hewa. Ukija kwetu sisi Mkulima Smart Initiatives kununua incubator ya mafuta ya taa, tutakupa mwongozo kama unavyoona wa namna ya kutumia hii mashine, na pia tutakupa ratiba au inventory card ili utakavyokuwa unageuza yale mayai kuanzia siku ya kwanza mpaka ya 18 huo una rekodi, usije ukachanganya. Kwa hiyo unajua okay, nimeanza saa 12 asubuhi, nimeweka saa 8 au nimeweka saa 6, unakuwa unaandika hapa hizo namba kwamba 1 2 3 4, alafu unaanza tena 1 2 3 4, ili usichanganye na ile mashine yako au uzalishaji wake uwe ni wa hali ya juu. Na incubator hii unavyoiona, kama umefanya vizuri, umefuata maelekezo, inaweza ikawa na uhakika wa kuzalisha mpaka 90% kama mayai yako yalikuwa bora, yana kiini. Kwa hiyo basi 90% tuna uhakika unaweza ukatotolesha. Na utumiaji wa mafuta kwa mzunguko mzima wa siku ya kwanza mpaka siku ya 23 inaweza isizidi lita 12 za mafuta ya taa, au kuanzia lita 12 kushuka chini. Na kitu kingine cha uzuri wa hii mashine ni kwamba yenyewe ukiwa umeweka nyumbani una mtu basi anaweza akawa anakusaidia kugeuza hayo mayai na unaweza kutotolesha mwenyewe. Kwa hiyo basi tutaishia hapa, lakini ushauri kwa wafugaji wadogo wadogo, mkitaka kupata mafunzo ya kutengeneza incubator, mkitaka kupata incubator zenyewe tuwauzie popote Tanzania, basi tutawatengenezea incubator kama hizi, tutawauzia kwa bei nafuu sana. Karibuni sana, endeleeni kufaidi vipindi vya Mkulima Smart TV.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.